Uzinduzi uliofanywa na rais wetu kwa ujumla wake ni kwamba utaongeza sana kasi ya internet. Kwa hiyo mawasiliano yatakuwa marahisi zaidi, lakini kubwa sana sisi tunajua tunaweza tukatumia vizuri wahadhiri, wakufunzi na walimu wetu kama tutatumia teknolojia. Kwa mfano hapa tuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akawa mwalimu anaweza akafundisha somo moja, tuseme kwenye economics ni mwalimu mzuri sana wa econometrics, anaweza akafundisha econometrics kwenye darasa hapa, lakini darasa lililoko UDOM vile vile likawa linafuatilia kazi hiyo. Na hili limewahi kufanyika, lakini sio kwa spidi ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa mfano ya Shule Kuu ya Uchumi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mimi ndio nimetokea hapa, huwa tunashirikiana vyuo mbalimbali hapa Afrika kwa ajili ya kufundisha, kuanzia Ghana mpaka Botswana huku wanafunzi wanakusanywa pamoja, tunawafundisha. Lakini mara nyingine wanachukuliwa wanawekwa mahali pamoja, walikuwa wanaletwa ama Arusha ama Nairobi. Lilivyotokea janga la COVID, walimu wakawa wanaanza kufundisha kwa kutumia internet. Kwa mwalimu anakaa Ghana, anatoa lecture yake kwa Zoom. Alafu wanafunzi walioko Dar es Salaam, walioko Botswana, Zambia, Malawi wote wanaweza kufuatilia. Kwa hiyo possibility tumeiona hasa wakati wa janga la COVID. Sasa hiki tunachokiona leo kinatuongezea uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kufundisha kwa kutumia vizuri wahadhiri wetu, kwa sababu bado tunahitaji wahadhiri wengi zaidi, lakini pengine ni vizuri tuwatumie waliopo vizuri kwa kuhakikisha kwamba wanaweza kufundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Hiyo ni upande mmoja. Upande mwingine, katika mageuzi ya mitaala ambayo tumeyafanya, kutakuwa na ufundishaji, matumizi ya TEHAMA na ufundishaji wa masuala ya TEHAMA. Tumechopeka masuala ya TEHAMA katika masomo hata ya shule za msingi katika mitaala mipya, kitu ambacho kinaitwa coding. Kwa watakuwa wanaanza kufundishwa taratibu kwa ajili ya kuweza kufanya programming kadri wanavyokwenda mbele, na wanapoenda sekondari na sekondari ya juu, kwa kweli masomo ya TEHAMA yanaongezeka sana. Sasa kote huko tutahitaji sana kutumia kompyuta, tutahitaji sana internet na tutahitaji sana kasi kubwa ya internet. La mwisho labda niseme hapa, tayari tuna MOU na wenzetu wa Airtel ambao tumefanyia kazi kati ya wizara yetu, TAMISEMI na Airtel. Draft ya mwisho nimeiona, karibuni tutasign kwa ajili ya kufanya kazi na wenzetu wa Airtel kwa ajili ya kuwezesha ufundishaji mashuleni kwa ajili ya mambo ya TEHAMA. Kwa kweli ni siku kubwa sana. Sisi Chuo Kikuu tunafurahi sana, tunawapongeza sana wenzetu wa Airtel, tunamshukuru sana rais wetu kwa kuzindua, tunamshukuru rais mstaafu naye amechukua muda wake na chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuja hapa kushiriki katika uzinduzi huo.
Unapoongelea 5G, kwanza kabisa kwa wale ambao wameshatumia 4G, uwezo wa 5G ni mara 10 ya uwezo wa 4G. Ukifuatilia vizuri. Lakini vile vile maana yake kwamba tunapoongelea fifth, maana yake generation ya tano. Tunapoongelea generation ya tano tunaongelea kwamba ile uwezo wa kutuma taarifa na kupokea, ile delay yake inakuwa minimal. Maanake kwa tunapoangalia kwamba speed ya internet tunaangalia kwamba uwezo wa kutuma na kufanyaje na kupokea. Sasa hii inaenda kuondoa ile gap iliyokuwa kubwa, inaenda kuwa ndogo zaidi. Sasa hapa tunaenda kupata quality ya video unapoongelea na nini, lakini pia tunaenda kuhakikisha kwamba unaweza kutumia VR, AR. Sasa watu wa technical watakuwa wananielewa vizuri sana, lakini kikubwa sana tunachoweza kusema ni kwamba ile ecosystem, ule mnyororo wa huduma ya mawasiliano kuanzia mkongo wa baharini, tunakuja kwenye mkongo wa taifa, tunakuja kwenye huduma ya 5G. Maana yake kwamba Tanzania yetu inaenda kubadilika sana kwenye afya, cha kwanza, kwenye kilimo. Kwa kutumia 5G unaweza ukatumia drones ikaenda kumwagilia kuna nini dawa, kunyunyizia dawa kwenye mashamba ukiwa umekaa nyumbani, ukaicontrol wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwa sababu ya huduma ya nini ya 5G. Lakini vile vile kutumia 5G unaweza ukafanya gaming, ukacheza game na mtu ambaye yuko Mwanza, wewe ukacheza naye uko hapa na yeye, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mapinduzi ya kidijitali, tunaenda kuongeza interaction kati ya walimu na wanafunzi, lakini pia tunaenda kuongeza interaction ya content creation. Maanake kwamba unapoongelea uchumi wa kidijitali lazima tutengeneze content za kutosha, na content za kutosha hizo ndo tunazimonetize, kuzitengeneza kuwa fedha, na ndipo tunapoongelea kutafsiri sasa hali halisi ya uchumi wa kidijitali.
Kwanza mimi nichukue nafasi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchagua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sehemu ya uzinduzi wa tukio hili kubwa sana katika masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo sisi kwetu ni tunaichukua kama fursa ya kuweza kuboresha Kazi yani yale majukumu makubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ni pamoja na kufanya tafiti, ufundishaji na masuala yote ya ubunifu kwa ujumla. Kwa hiyo ni kichocheo katika masuala ya elimu hasa katika kuwafikia Watanzania wote sehemu zote walizopo. Mwito wangu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vikuu vingine katika taifa letu la Tanzania kuchangamkia nafasi na kutobweteka. Unajua nchi zingine zinaendelea kwa sababu watu wanapata fursa, na sasa fursa imeletwa kwetu sisi wa Tanzania. Kwa vijana wangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nawapa changamoto kwanza kuwakumbusha kwamba tumepata hii fursa na pia kuweza kuwashauri kwamba wajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kuweza kuaccess huduma hii ambayo ni muhimu katika maendeleo ya masomo, lakini pia katika maendeleo ya taifa kama nchi.